Na sisi huwa tunachukua the top 10 best players wale. Kwa sababu mimi mpira umenisaidia kufikisha dawa hapa tulipo. Katika mpira nilikuwa nacheza namba 7, lakini katika dawa mimi ni namba 8. Nikishachukua mpira naangalia forward gani nimpe akafunge. Na ndio Islamic Foundation kazi yake. Sisi Islamic Foundation tunafanya kutoa misaada kwa taasisi zote ambazo tunaona hawa wanafanya sahihi. Kwa hiyo akhlaki ni kitu cha kwanza nyie vijana wetu mkitoka hapa muwe nayo. Kwa nini ana gari mimi ndio nini? Kwa nini nifanye nini? Sio gari. Muangalie mtu anayeshuka ana heshima gani? Ana umri gani? Kama babako anashuka. Alafu tunapandikizwa vitu kichwani mwetu tunashindwa kuchuja. Tunajisahau sisi tumetoka mahali tumekuja katika jamii tufanye nini? Kama alikuwa anasema Sheikh Badru hapa. Hilo la kwanza. La pili, msilaumu mashehe kuhusu malumbano. Nyie ndio muwe mabalozi. Shekhe akaanza kumsema shekhe mwenzie, tatizo nyie ndio mnatoka kulitangaza, nyie ndio mnaleta fitina sasa. Nyie mnatakiwa mwambie shekhe, sikiliza bwana, hayo ulozungumza bwana, tunaomba badilika shekhe, usifanye hivi. Mashekhe watabadilika. Lakini kwa bahati mbaya nyie ndio mabalozi, nyie ndio mnapeleka fitna. Labda shekhe alikuwa na kisirani chake akwambia wewe tu, wewe utalibeba, utaenda msikitini, unamwambia shekhe bwana anakusema. Umemsikia kwa mchana yule shekhe? Kumbe wewe hujui unabeba fitna, unapeleka kule, unalikuza. Kwa hiyo sisi tukiacha kuwa mabalozi wa kubeba hizi fitna toka kwa shekhe mmoja kwenda kwa shekhe mwingine, hii fitna mnayozungumza nyie itakuwa haipo. Na sisi ndio tuambie mashehe, jamani, hapa bwana, hapana, hapana shekhe, naomba badilika shekhe. Hiyo nasaha yangu. Lakini nyingine zaidi kubwa, mimi sasa hivi nina safari hapa, nikitoka tu hapa mimi naenda, niko njiani. Kama ingekuwa kwa Mtume sasa ningepanda ngamia au farasi, naondoka zangu. Lakini nasema hivi, kwanza maombi ya Sheikh Wali na ombi la wanafunzi kuhusu uchumi, inshallah Islamic Foundation itasaidia milioni 14 kumalizia wakfu. Kitu kingine, Sheikh Salim huyo alitoa kompyuta 16. Kwa nini 16? Kwa nini asikamilishe 20? Kwa hiyo 4 tutakamilisha sisi. Kitu kingine, mimi nikiingia sehemu yote kwanza naangalia hali ya usafi. Sheikh Ibrahim, nikumbushe tulete fundi hapa tuwekee pevu kote hapa. Sisi zinatosha hizi. Sisi daraja letu kubwa kuliko Tanzania jamani. Kwa hiyo lazima tusaidiane sisi Waislamu. Kwa hiyo mimi kwa machache haya, Sheikh Salim, naomba nikuunge mkono kwenye masuala ya media. Tunatakiwa tuwe na mashirikiano ya karibu sana. Mashirikiano ya karibu manake tushirikiane katika programs na nini, na vile vile tunaweza kuja kuitia nguvu Tanga, tukaleta Radio Imani pia Tanga. Kamera Sheikh Salim hatuwezi kukupa zamani bwana. Utakupaje kamera zamani? Siku ile mimi nimekwambia ile pale kamera mimi nakupa kina matatizo. Akaniambia nipe. Kutoka kamera alipiga kamera bwana, kamera mpe Sheikh Salim. Kwa hiyo kamera Sheikh Salim yeye anajua kwamba wapi kapeleka. Lakini ile iko juu ya meza yangu. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah mtapata. Swala la media ni muhimu sana, tena social media ni muhimu sana. Yaani sio kitu cha kudharau. Hiyo media, Waislamu wenyewe wamechelewa kwenye media, kama Waislamu wamechelewa. Lakini sasa hivi hatuna sababu ya kuchelewa. Na wakati ninasema vifaa, simu yako hiyo Sheikh Salim, smartphone yako hiyo ni studio sasa hivi. Hiyo simu yako peke yake ni studio, kama unaweza kuitumia na ukapata the right one. Sisi tuna mpango mkakati Sheikh Salim, maduati wetu wote wanatakiwa wafundishwe jinsi ya kutumia cameras, jinsi ya kutumia kompyuta, ndio hiyo smartphone. Lakini unapomfundisha unahakikisha pia una budget ya kununulia hiyo smartphone.
Najua bado ataweka tu, siku nyingine atawakamata kwenye Snapchat nini, lakini atafanya dawa. Kwa hiyo mimi la mwisho kabisa ni kuomba vijana wetu wanaomaliza kwamba lazima wajue kwa nini walikuja hapa. Kama Sheikh bado alivyosema, kama ulikuja hapa kukua, utamalizia na katakei. Hiyo nakwambia ni ukweli. Lakini mjue nyie mna thamani kubwa sana, kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunawathamini sana. Kwa hiyo tunaomba msituangushe, tunaomba msituangushe. Na sasa hivi alhamdulillah kina Sheikh Ali Nasr tuko hapo pamoja na makundi ya Basuta tunatengeneza mitaala, ishatengenezwa in fact, inaprintiwa mitaala ambayo vyuo vyetu vyote Tanzania vitatumia mtaala aina hii. Umesoma mwaka mmoja Imam Shafi, wazazi wamehama Morogoro, ukihamia Mahadi Imani Morogoro au Dodoma au Manyara, utakwenda kukutana na maana ile ile. Na tayari nadhani mashehe tuko kwenye final za kupitisha na kuprintiwa zile vitabu, mtapewa vitabu kabisa, sio tena kutoa photocopy. Ndio maana mimi photocopy machine hapa sikuhitaji, kwa sababu najua vitabu vinakuja, mtu hitaji photocopy. Lingine la mwisho na kwa sikutenda haki kama hawa kina dada sijawagusa. Hawa kina dada naweza kusema ni muhimu kuliko nyinyi. Ndio. Hao ukiondoka nyumbani ndio unalea watoto wako. Hapo sawa eh? Hawa ndio wametuzaa, hawa ndio wanaangalia watoto wetu. Hawa wanaweza kutoka kumvalisha mtoto katakei, akamwambia wewe kurudi kama babako hajarudi, na kweli mtoto anatoka katakei anarudi katakei. Wewe utajuaje? Kwa hiyo kina mama mnaosoma dini na nyinyi nakusisitizeni sana jamani, akhlaq, angalieni akhlaq hizi, na vile vile msidhalilishe Uislamu kwa nguo zenu. Akasije kukuta njiani hapo na nikabu yako kaanza unafanya vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo wewe usione kwamba wewe unajificha sura yako, lakini ujue unadhalilisha dini yako. Kwa hiyo naombeni kina dada mjitahidi sana mtuhifadhi na muhifadhi dini yenu na muhifadhi jamii ambayo mnatoka. Mimi naona sina mengi zaidi hapa, nasema jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zimefika dakika 7.